Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Au vipi? Haya, sasa leo nakwazia, si unaanza wapi leo?
Mshedede.
Koi. Niambie mshedede.
Hivi mshedede maana yake ni nini?
Mshedede ni chakula ambacho kinatengeneza mwili, kujenga konki konki, ndo mshedede.
Wewe bana.
Wakubwa watakuwa wameelewa.
Kabisa.
Watoto sio muda wao. Karibu sana. Nazungumzia sasa kwa pamoja kwamba karibuni sana Dizzim FM.
Asante sana.
And nasikia hii ndo group ya pili ya artist ambao watakuwepo Jamhuri Stadium kwa siku ya leo kwa ajili ya kukufanyia wewe ile shilingi 10,000 yako ulioitoa usije ukajutia. MBOSSO, unatuambiaje kuhusiana na show ya leo?
Naam. Morogoro nimekuja mara nyingi sana.
That's true.
Nimekuja kipindi cha Moto Band zaidi ya mara 4.
Sure.
Mara mwisho nilikuja na mwanangu Lavalava. This time tumekuja kwa ajili ya Wasafi Festival. Naomba niongelee mimi kwanza ili kila mtu akija tuongelea pia kwa upande wake.
Yeah, sure.
Mimi nimejiandaa vizuri kwa ajili ya ndugu zangu na mashabiki wangu wa Morogoro. Kwa kikubwa tukutane tu Jamhuri leo kuandika historia mpya ya burudani.
Okay, kitu gani kingine ambacho kinakufurahisha unapokuja Morogoro?
Hali ya hewa ya Morogoro napenda, vyakula vya hapa, napenda sana samaki wa maji ya kupoa.
Okay. Una swali kwa MBOSSO?
Na mimi sasa kuna kitu nataka nimuulize lakini cha nyuma kidogo. So you ready, MBOSSO?
Haina shida. Take your time.
Niulize cha nyuma, cha
Cha nyuma kidogo.
Cha nyuma kiruhusia cha zamani.
zamani.
Kiswahili.
Of course ni kwamba kuna zile habari ambazo zilivuma kuhusiana na wewe kusababisha kifo, yani kwa mwanadada ambaye unaishi naye kitaki mja kwamba ali fall love kwako, lakini mwisho wa siku ni kwamba baadaye kama vile ukambetray fulani hivi ukaenda
Movie hizo bana.
Hizo ni movie.
katika kwa sababu ushakuwa star nini na vitu kama hizo.
Hamna, yule dada anakaa Buguruni kwa maelezo niliyokuwa nayasikia.
Okay.
Naye inavyosemekana alikuwa anakaa maskani labda na marafiki zake, mashoga zake anaweza nikasema. Wanaongea sijui unajua kila mtu anatambiana naye. Hata yeye lazima kutakuwa na msichana msanii wa kike ambaye unampenda. Kwa hiyo inatokeaga unakuwa na maskani na wanao, bwana mimi nampenda sana labda Lina au Gigimani, unamzungumzia hivyo.
Yeah, kweli.
Alafu mwisho wa siku kuna matani anakuja anakutania wenzako, yanakufanya ujisikie vibaya.
Yeah.
Sasa msiwe mnakunywa sumu mkitaniana jamani, mnatupunguzia mashabiki. Sasa wote mkiwa mnakunywa sumu si mtaisha wote.
Ulijisikiaje ulivyopata taarifa kwamba kuna mtu
Kumbe ameua huyo.
Hamna, mwanzoni ilinichanganya, ilinitibua kwanza.
Yeah.
Usitaki sharukani mdogo wangu.
Sasa mbona tena hivyo? Hamna bwana, yule naye mwenyewe ana mawengi, unakunywaje sumu na yeye? Unataniwa tu unakunywa sumu.
Lakini kumbuka kwamba ni shabiki alikuwa, unajua.
Ndio nasema siwezi kumlaumu kwa sababu ni mapenzi yake.
Rayvanny, mambo.
Eh?
Huyu ndo kashaua wengi sana huyu.
Nani? Shwari, niambie.
Karibu sana Dizzim FM, Morogoro pia.
Ya, asante sana.
Kapo yako ni moja kati ya kapo ambayo inapendwa na kuheshimiwa sana na Watanzania na naweza nikasema Afrika, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiangalia na kusema kwamba haiendekezi dramas na issues kama hizo.
Yeah.
Unalikabili vipi hili? Inakuwaje mpaka umeamua kutengeneza kapo yako katika style ya namna hii?
Mimi ni njiwa, yani binadamu mwenye mfumo wa njiwa.
Okay, utushtua.
Kivipi kwamba njiwa kivipi? Yani mimi nikinasaga sehemu nimenasa ndo mimi. Kwa pale nimenasa, sio nitatoka toka lini kidogo. Yeah, lakini that's my life, that's me. I don't like complicated stuff. If I'm in love, I'm in love. I don't wanna cheat on my girlfriend, stuff like that.
Okay, tunabaki hapo hapo kwa Rayvanny. Rayvanny pia najua kabisa kwamba Morogoro wanakusubiria kwa hamu, ni moja kati ya watu ambao wanakupenda na una mashabiki kibao. Leo ni siku ya kuperform show kubwa kabisa. Sio kwamba show nyingine zilikuwa ndogo, I mean kwamba Wasafi Festival ni moja kati ya kitu ambacho kimepokelewa kwa nguvu sana na watu wengi.
Yeah.
Tell us about kitu gani ambacho unatarajia kukifanya cha tofauti kabisa na show nyingine.
Kwanza hapa Morogoro mimi mara toka nimeanza kuimba, toka nimeanza kutoa wimbo wangu wa kwetu sijawahi kuja Morogoro kabisa.
Okay.
Okay.
So this is my first time. And I'm so excited.
Okay.
Na bana itakuwa hatari sana. Tukutane pale Jamhuri, right?
Okay.
Yeah, Wasafi Festival.
Okay.
Wewe.
Okay. Na kuna kitu ambacho tumekiona katika show zako mbili za mwanzo, si ndio?
Ndio.
Kwamba ukiingia kuna stage, si ndio?
Eh.
Unaamsha mbaya sana kutokana kwamba kuna collab ambayo umefanya na Dudu Baya, Konki Master, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yaani ni kitu ambacho tofauti sana, si ndio maana yake?
Ndio.
Watu wa Morogoro wanatamani sana kuangalia performance yenu wewe na Dudu Baya.
Na Dubai, ndio.
Yeah. Si ndio?
Ndio.
Vingine ni surprise, si ndio?
Ndio.
Ile watu wanasema kwamba inakuwaje, mbona iko ghafla ngoma imeandikwa afu ghafla bonge la ngoma ilikuwa ni hit kubwa sana.
Yeah, ujue mziki bana, mziki hausemeki, hauna mwenyewe. Popote unaweza kutoka hapa penyewe tunaweza kutunga ngoma na wakaitoa muda huo. So ni vibe tu ya studio.
Yeah.
Konki my brother mwenyewe anaelewa. Nilipomwambia tu na idea hii alikuwa sharp.
Tukaenda studio Nice to Kiss tukafanya ikatoka. Na leo pale Jamhuri kinanuka.
Mbaya.
Makonki wote tukutane pale. Nafikiri mwenyewe anaweza kuongea zaidi.
Alright, alright. Konki, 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 konki.
Konki. Konki Master.
Kajana na mchezo wangu, maana huyo ndio tunawezana mwenyewe au vipi? Niambie mzee majina mengi.
Mzuka kama kawa.
Kapafona. Bwana, Dudu, imekuwa ni kama vile tuseme kwamba sio ni Mungu anakuongoza, si ndio? Wasafi Festival mikakati yake ilikuwa toka miezi mitatu nyuma huko, si ndio maana yake? Ghafla imetokea mambo si yale mambo ambayo yalitokea, sio mara Malinda mara ghafla ukabidi ukawa una listi yako, si ndio? Ni vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa wanajaribu kujishauri inakuwaje. Sio big deal kuviongelea, si ndio? Tuongelea muziki ambao umeutengeneza baada ya hii situation kutokea, si ndio? Ni nabii au kuna kitu kwa kitengeneza maana blue ndani ya Wasafi Festival.
Na kwanza mimi nilikuwa sina mpango wa kuachia ngoma yoyote kwa sababu sasa hivi na issue zangu tofauti kabisa.
Ah. Okay.
Unaona? Na sasa hivi nafanya kazi ya Mungu.
Alright.
Na suni mwezi wa 12 nafungua Mambas TV Online.
Okay.
Kwa hiyo na kipindi kinaitwa Neno Kuntu la Dudu Baya.
Okay.
Kwa hiyo ndo napiga issue kama hizo. Kwa hiyo namshukuru Diamond, kwanza ni msanii ambaye tulikuwa hatujawahi kukutana na tulikuwa tuna mawasiliano yote, lakini alishawahi kufanya press conference kama mbili akanizungumzia, unaona.
Ah. Ah. Mm. Mm.
Na hata hii ana Twitter Wasafi Festival pale ndio tumeenda kukutana kwa mara kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo ni dogo ambaye ana respect ma legendary, hilo la kwanza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kuwepo Wasafi Festival ni kwamba natambua kwamba mimi ni msema ukweli, ni mtetezi wa hili game.
Mm.
Kwa sababu tumechoka kudhulumiwa.
Mm.
Mimi nyimbo zangu zimefungiwa toka 2006 sababu ya kuzungumza ukweli.
Yeah.
Mtu anatoka Marekani analipwa milioni 100, msanii wa Bongo analipwa 500,000.
Mm.
Hiyo nimekuwa nikizungumza siku zote. Kwa hiyo makenge hawa wakawa na bana game yangu mimi.
Mm.
Kwa hiyo ni miaka 12.
Konki.
Kwa hiyo mimi kuwepo Wasafi Festival na nawashukuru Wasafi.
Eh.
Na hii ngoma pia tulivyokutana kina Diamond wakasema achia ngoma. Nikamwambia mimi swala la Malinda nilikuwa nataja kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya kiki.
Yeah. Sawa sawa.
Na ndio maana kuna wapumbavu watu kama kina Molapa na wapumbavu wengine wakaingilia issue kama wanafikiria ni kiki.
Mm. Mm.
Na ndio maana mkaona hadi kuna demu anaazima mtoto mtu anasema nimezaa na Dudu Baya.
Sawa sawa.
Wakati huo demu mpaka sasa hivi anajificha ficha na simjui.
Eh.
Kwa hiyo hii nilikuwa nafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo Wasafi, Diamond, Babu Tale wakaniomba nitoe ngoma nikakataa.
Okay.
Imeende imeenda ndio ikabidi tena nikubali sasa bwana tuachie ngoma, ndio mdogo wangu Rayvanny tukafanya hicho.
Ikapiga. Mm. Okay. Mimi na swali moja kama Maki Niki hapa nataka naye afungue mic yake, si ndio? Dudu, hii ngoma imekuwa ni revolution kubwa sana yani. Yaani kuna sehemu ambayo imepenya sehemu ambapo ngoma zako zingine hazijafika, si ndio?
Yeah.
Hii ngoma kupitia Wasafi Festival na hii jinsi inavyoifanya, si ndio? Kuna kitu gani ambacho umekipata baada ya wewe kutoa ujasiri wako na end of the day ikaja katika episode nyingine ya ngoma shows, unajua zile pale?
Yaani naelewa swali lako ni kwamba unashangaa kwa nini ngoma imekiki kwa muda mfupi, si ndio? TV bora Tanzania sasa hivi ni si Wasafi.
Mchezo.
Na radio bora si Wasafi.
Okay.
Unaona? Konki 88, Konki .9, Konki Wasafi FM.
Okay, that's what's up. So Konki, na siku zote tattoo waga zina maana nyingi sana mtu ukichora, na hivi karibuni naona umechora tattoo, so zina maana zipi?
Yeah.
Maana naona lakini kuna zingine hivi.
Hizi hapa ni alama za mziki. Mimi ni mwanamuziki, alafu mimi ni star.
Okay.
Kwa hiyo nyota ya kwanza ni Konki, Konki, Konki Master.
So kitu gani ambacho kimekupelekea mpaka ukachora tattoo hivi karibuni yani?
Anapenda tattoo kuliko cheni kuliko saa. Mimi sivagi saa, sivagi cheni, napenda tattoo. Kwa hiyo ninazo nyingi mpaka mapajani.
Okay, kuhusiana na Chidi Benz vipi, unamkubali?
Namkubali ni mkali sana dogo, lakini sasa hivi ni taila kidogo. Umeona, alafu sasa hivi ni kibaka, kwa hiyo hata Wasafi hajapewa show kwa sababu anaweza kaiba mataula ya hoteli. Sababu hata Dodoma kule kapita na simu za wahudumu, anamwazima demu, nipa simu mara moja, anapita nao. Kwa hiyo sisi hatuwezi kutembea na kibaka. Kwa hiyo inabidi atulie, aache ukibaka, atapiga tu show, lakini ni bonge la msanii, ana punch mpaka leo tunavyoongea, akipanda jukwani anapasuka mbaya chini, ila wizi tu.
So okay, wewe ushajua labda Chidi Benz yuko vile, unaona eh? Sasa unaweza kumsaidia vipi kwa mfano wewe mwenyewe kama Dudu Baya?
Zamani nilizungumzia alivyopelekwa Bagamoyo na Diamond wakina Babu Tale akakataa matibabu, nikasema ni wakuacha afe. Lakini Watanzania kuelewa kauli zangu, mimi naweza nikazungumza leo zikatimia baada ya miaka 3. Hata mamangu mzazi waga analijua hilo. Umeona? Kwa hiyo yamekuja kutimia. Chidi watu wangapi wamejitolea kumsaidia lakini ikashindikana. Unajua hata kuacha umalaya ni lazima nafsi yako wewe ndio iseme inatosha.
Mm.
Kuacha wizi mpaka nafsi yako iseme inatosha. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo huyu Chidi bado hajatosheka, umeshanielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kumsaidia sasa hivi kwa sababu Tanzania tuna eneo kubwa sana, ukifa tu sisi tunachimba kaburi.
Okay.
Naomba nirudi sema kwamba kuna watu wanamuogopa Diamond, hata akikosea hawataki kuongea kwa sababu wanamuogopa. Unahisi kitu gani kinawafanya wamuogope Diamond?
Ya, nafikiri labda wanaona kwamba Wasafi TV, Wasafi FM kwamba anaogopa atabaniwa ngoma, lakini mimi kwa muda mfupi ambao nimekaa na Diamond kuna watu anapiga nyimbo zao kama wakina Alikiba anapiga, zinachezwa ngoma zao. Kwa hiyo mimi naamini ile media hayupo yeye kusema hii media ni mkomoe msanii fulani na fulani. Na ndio maana mimi pia hata siangalii hata akikosea Rayvanny hapa mimi namsanua tu. Shanaelewa. Kwa hiyo unajua katika jamii tumeumbwa tofauti.
Okay.
Hata kwenye jamii yoyote kuna mmoja anateuliwa ndo anaweza kawa, na ndio maana unaona hata South Africa kuna watu kama kina Mandela, Tanzania kuna watu wakina Nyerere.
Yeah.
Lakini leo uwezo ukajifanya wewe Nyerere, Nyerere aliumbwa special.
Moja tu.
Ushaelewa? Kwa hiyo uwezo ukaiga maisha ukajifanya mwanaharakati. Uwezo ukajiita mwanaharakati, mwanaharakati umeumbwa toka mbinguni na mwanaharakati waga ogopi kitu chochote. Na ndio maana tunaona hata muziki wa Tanzania kuna wana hip hop fake wanadhulumiwa kila siku kwenye matamasha hapa. Alafu akizungushwa nchi nzima akirudi pembeni wanasema bwana hatujalipwa, hatujalipwa, afu mwana hip hop. Mwana hip hop.
Anyways,
Bwana, cha mwisho nataka nimalizie hiyo.
Cha mwisho tu.
Cha mwisho ya Konki, nadhani umetoa ngoma ya Konki kama Konki, si ndio?
cha mwisho.
Na ngoma imekuwa Konki kama ngoma yenyewe, si ndio? Sasa ngoma imekuwa hit sasa hivi, watu wengi wanasikiliza, imekuwa vizuri na nini. Kwa hiyo una expect kutoa ngoma nyingine tena ikawa kali kama hii au ni aje? Ni back to back?
Ya, kuna ngoma tayari ipo Babu Tale, wasanii nani wakina Said Felo wote. Kwa hiyo tuliamua hii Konki kwanza hiyo ya hatua. Baada ya hatua kuna ngoma nyingine tayari nimeshafanya na T-Touch na kuna ngoma zingine zinakuja usio bwana. Kwa hiyo watu watarajie makubwa, ushanielewa. Yeah.
Okay, Dudu, kuna vitu vya kuongea lakini na tuongee na bibi mkubwa hapa, si ndio maana yake? Kumalizia, Morogoro wewe ni sehemu ambapo maisha yako ya mwanzoni kabisa kwa sababu you know we are family au sio kitambo au vipi eh? Ulishafanya maisha yale sio pastor, ulisoma kule chuo nini, una mashabiki wengi sana Morogoro, si ndio? Ili kuweza kuambia waje waangalie performance yako ya kwanza ya hii single yako ya Count Konki Master.
Ya, kwa sababu kama mikoa kama Morogoro mimi toka mwaka 2005 sijawahi kuja toka Jakaya Kikwete anaingia madarakani.
Huko.
Alafu Morogoro mimi naweza nikasema ni mji wangu wa pili baada ya Mwanza, kwa sababu naweza nikasema kimziki nimezaliwa Morogoro.
Yeah. Yeah.
Nimeanza kujifunza kuandika mashairi Morogoro.
Hapa.
Ushaelewa?
Tunaelewa kina Shirogongo eh.
Kwa hiyo Morogoro imenizaa na watu wa Morogoro wanaelewa kwamba Konki hapa ni nyumbani. Kwa hiyo mimi waga sizungumzi sana kwamba kwenye show nitafanya nini. Nafikiri wameona Mtwara, wameona Iringa. Kwa hiyo tukutane Jamhuri.
Vitongoji vingapi unavipanga sasa unavikumbuka? Morogoro hii mwambie wachezaji wangu wa sehemu fulani nini alafu wengine
Bigwa, kuna Kilakala, ushanielewa, kuna Tuliani, ushanielewa, kuna Ifakara, kuna Manzese, kuna dini moja Mungu moja hapa uwanja wa ndege, Sultani, au sio bwana?
unaona
Yeah.
Konki Master. Okay, jamani, okay, tuko bado tutaongea na Harmonize, tutaongea na Moni Moko au vipi, lakini tuna chini bila za kidevu, lakini ngoja tumpe nafasi tuongee kwanza na bibi mkubwa wetu, moja ya dhahabu ambayo tunazo, si ndio, katika mziki wa nyumbani hapa tunaongelea tarabu kuanzia asilia mpaka modern mpaka vitu vyote, si ndio?
Chibiz.
Nadhani nikupe nafasi sasa ongee na bibi mkubwa wetu hapo. Sawa?
Nipe kwanza ile mwanamke jeuri muibie sijui mume.
Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe, kama kamari nzuri niacheni nimbeti mumewe, nasema ni mchambe, masela ni mchambe.
Tena. Tumchambe. Tumchambe. Napenda sana sauti yako Mama Khadija Kopa.
Asante.
Karibu sana kwanza Morogoro, karibu Dizzim FM. Na kwanza kabisa nilikuwa swali langu la msingi kwako.
Asante.
Nimekuona Mtwara, nimekuona Iringa na sasa hivi uko Morogoro. Mkoa wa tatu ambao umepewa heshima kubwa sana na Wasafi kwa ajili ya kupita katika Wasafi Festival. Hem, tuambie kwanza ulijisikiaje kupata simu kuambia kwamba mama tunataka tutembee na wewe katika mikoa kadhaa katika Wasafi Festival?
Nimesikia furaha, nimefurahi kwa kunithamini kwao na kuthamini kazi yangu na hasa kunithamini kazi yangu zaidi. Kwa hiyo nimejisikia vizuri na nimejiona mimi kumbe na mimi bado nimo na kwenda na wakati.
Tuzungumzie kidogo katika muziki wa taarab. Kuna watu wanasema muziki wa taarab sasa hivi watu wameususa au nini, haufanyi vile inavyotakiwa.
Ni kweli haya maneno? Na kama si kweli, wewe unazungumziaje hizi changamoto zilizoko katika muziki wa taarab?
Nasema kweli muziki wa taarabu umeshuka sana, na wale hususan ni watu wa media zaidi. Watu wa media sasa hivi wanashughulika sana na Bongo Flava zaidi kuliko muziki wa taarabu. Muziki wa taarabu wakati ule mpaka sasa tukafika hapa tulipofika ulikuwa umekamatwa sana na maredio. Wakati huo tulikuwa tunatamba sana ni dansa na muziki wa taarabu.
Kweli.
Baadaye ndo akaja mambo ya hip hop na Bongo Flava. Lakini tangu wameingia vijana wetu hawa, tumekuwa sisi kidogo tuko chini zaidi kuliko wao. Kwa sababu utaona maredio mengi yanatembea sana na kwenye vipindi mbalimbali na muziki wa Bongo Flava. Hiyo kila mtu anajua. Taarabu kuna kipindi maalum tena kila redio nyingine kwa wiki mara hii mara moja, na pengine itapigwa nyimbo mbili au nyimbo tatu. Anochagua nyimbo atataka mpige mtu anampenda mwenyewe sana, atapiga nyimbo ya Khadija Kopa na mwimbaji gani na mwimbaji gani. Kuna waimbaji wale wadogo wadogo hawawezi kupanda, hawawezi. Sisi tulipandishwa na media hizi hizi na waandishi wa habari. Bila nyinyi sisi hatuwezi kupanda. Wananchi wengi Tanzania, wasanii wengi hawana uwezo wa kutembea Tanzania nzima kujitangaza bila nyinyi. Nyinyi ndio mnatutangaza sisi. Kwa muziki wa taarabu umeshuka sana, kwanza ni media, pili wenyewe watu wa taarabu wamekata tamaa. Wengine wameamua kupeleka mziki baa, kupiga kiingilio bia. Ile pia inashusha zaidi mziki. Mimi kama mimi sipigi baa kiingilio bia, labda nichukuliwe kwenye promotion kama nasema nimelipa na naenda kusimama kutangaza kifo, hayo mambo ya kawaida. Lakini mtu anaenda kupiga baa kiingilio bia, wamekata tamaa, wanasubiri mpaka meneja au watu wenye bendi wawasimamishe bila kujisimamisha wao wenyewe. Mimi mpaka ukaona hapa nilipofika nimejitahidi kujisimamisha mwenyewe. Nimejitahidi kutoa pesa yangu nikajisimamisha mpaka hapa. Sina uwezo zaidi, lakini ile kujitahidi kurekodi, nimemwita huyu, nimefanya hichi, nimefanya hivi mpaka nimefika hapa nilipo. Kwa hiyo watu wa taarabu wanategemea watu wa kuwasimamisha. Ubaya sasa taarabu haina management. Hakuna watu wenye pesa wanapenda kuchukua pesa yake kaeka kwenye taarabu mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa nini?
Okay, sawa.
Sijui kwa nini, labda wanahisi mziki wa taarabu haulipi. Kumbe mziki wa taarabu unalipa, na katika mziki unakwenda Ulaya sana hakuna kama mziki wa taarabu. Mimi ninavyokuambia nishachanja mbuga sehemu nyingi. Sema ndio hiyo mambo ya kusimamiwa, mambo ya kwa kuna mkubwa wa kikundi ndio nikawa maskini hivi. Lakini kama ningekuwa najitegemea mimi mwenyewe tangu hapo ningekuwa niko mbali.
Umezungumzia heshima katika muziki wa taarab, na katika kuzungumzia hiyo heshima ukajimention mwenyewe kwa kusema kwamba Wasafi wameheshimu muziki wako, wameheshimu kazi yako. Katika historia yako ya muziki una kumbukumbu zozote kwamba kuna baadhi ya watu waliwahi kudharau kazi yako?
Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia na bahati sana. Tangu nimeanza mziki kuja hapa bara, na watu wananiheshimu sana kwenye mziki wangu. Na nadhani wananiheshimu kutokana na nidhamu yangu na jinsi ninavyokwenda na wakati. Vijana wakiibuka na mimi naibuka nao. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wamenisupport mpaka kunipa kwa nguvu ya kuweza kusimama kwenye mastage na vijana wangu hao. Maana kusimama nao vijana ni balaa. Wana vitu vya ajabu kwenye stage ambavyo wewe pengine wakati mwingine huwezi kufanya. Lakini wanasema mtu akikushinda kwa tonge, wewe mshinde kwa kutoea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi najitahidi. Kwa hiyo kuna watu kama Fiesta, Kili, wote walikuwa wakinipa nafasi nikisimama kwenye stage, na nadhani wamenikomaza zaidi. Kwa hiyo mpaka hawa Wasafi wakaniona kama mama yetu, kumbe naye anaweza.
Sawa sawa. Sawa. Sasa Bi Khadija, najua katika vijana ambao wako pamoja ambao ni wasanii, si ndio? Wewe ni kama mama yao, si ndio? Alafu vile vile katika ladha ambayo inapatikana katika Wasafi Festival, si ndio?
Ndio.
Wewe una ladha tofauti sana ambapo inajaribu kuweza kuvuta watu wazima, si ndio? Najua vijana wengi watakuja kwa have fun vijana wenzao.
Ndio.
Watakwamba nini watu wazima ambao watakuja especially kuangalia vijana wengine, lakini wanajua kabisa hapa Bi Khadija pale huwezi kuwaangusha Morogoro.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Unajua kusimama na hawa vijana kwenye stage kama mtu wa tarabu ni kazi kubwa sana.
All right.
Nataka utumie akili.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu watu wetu sisi hawawezi kuja sehemu kama sisi.
Yeah.
Lakini Mungu kanijalia wale vijana hawa hawa wanakuja kuwashabikia hawa, wanapata hamasa ninaposimama kwenye stage kutokana na wapa vitu pia vya ujana, mambo ya mjini yakiingia na mimi na nyimbo natunga za kimjini, mambo kama hivyo.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo naambia na wale watu wazima wenzangu watakuja waje kunisupport, mimi nipo na wawakilisha. Kwa hiyo waje watafurahi, na nitatoa burudani kama kawaida yangu, anajua burudani ninapotoa.
Okay. Okay. Sawa.
Okay. Keyo, kuna story ambayo nataka kumuuliza Khadija Kopa ni kwamba kwa sisi binafsi tunapiga ngoma za taarabu zinahusika vizuri, lakini ushawahi kufikiria labda kushift kutoka taarabu kwenda Bongo Flava labda kwa sababu kubizana kina Lina hivi?
Sijawahi mimi mziki wangu wa taarabu, ila ninaweza nikafanya mabadiliko kama hivyo. Zamani tulikuwa tunaimba taarabu hazina masebene, imekuja masebene, na sasa hivi tunataka kufanya taarabu ambayo iwe fupi, sio refu sana. Kama nyimbo yangu nilotunga sasa hivi nasema ina dakika kidogo, lakini bado ina dakika 10, lakini bado nataka Tufanye mfano kama vile, kwa sababu hata hawa vijana wetu wengine wanaimba tarabu.
Ah.
Ile ni mziki tu, anasema tu mmeweka hii ni bongo flava, lakini ukitizama ni njia zile za tarabu kama kina Lavalava, kina MBOSSO, zile ni njia zetu ambazo na sisi tunaweza kuimba.
Yeah. Sawa.
Kwa na sisi tunaweza kubadilika vile vile kufanya vitu kama vile vidogo vidogo vifupi ili tukapata nafasi zaidi.
Yeah. Sawa. Najua vitu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.